Mtoto mweupe umekutana vipi? Sasa mimi ndugu yako kifua kisina, nimezunguka huku na kule, nimelileta kama lilivyo. Bwana, wanauliza wewe na shemeji mlikutana wapi?
Kwa nafasi ya kipekee sana naomba umwambie, umuulize nilimpataje.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kwa nafasi ya kipekee tumuulize Mrs. kwamba ulimpata wapi? Ewa shemeji, wewe unakumbuka ulikupata wapi?
Kazini Platinum Credit.
He, kumbe mambo yameanzia mbali haya.
Ameanza mbali bwana. Kama nilivyotangulia kusema, sisi Wasukuma bana na rangi nyeupe. Kwa hiyo niliweza kumfahamu of course kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Niliweza kumpata kipindi ambacho nilikuwa napitia wakati mgumu sana kazini. So kwa nafasi yake alikuwa anajitahidi kunishauri na wamefanya kazi kubwa sana.
On the mic, MC Kato Kisha.
Nakumbuka kwa kipindi kile ningependa kumsimamisha mtu mmoja au wawili, Salim Lua. Salim Lua popote alipo, huyu bwana Salim Lua, Salim Lua. Mkuu pale. Bwana Salim Lua mimi ndo alikuwa senior wangu kazini. Alinipokea wakati nilikuwa sijui chochote. Kwa hiyo katika tawi lake huyu binti naye alikuwepo. Kwa hiyo katika harakati za kufanya nikawa nachombeza chombeza. Nashukuru alinikubalia na mpaka sasa hivi tumekaa kwenye mahusiano kwa miaka 5. Kwa hiyo nilimwahidi nitakuoa, lakini hakuamini. So kwa siku ya leo nimeweza kumwonyesha jinsi gani nampenda, na ndio maana amejumuika hapa mbele yetu kwa sababu ya ahadi ambayo niliweza kuitoa kwake, na nilimwambia nitaitimiza, japokuwa alikuwa haamini.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kama alivyoweza kusema mwanzoni, nilimkuta ni binti ambaye alikuwa ameshakata tamaa kabisa na maisha. So cha kwanza ambacho niliweza kuangalia, nikaona alikuwa ameshamkimbia Mwenyezi Mungu. Kwa kitu cha kwanza na taski ya kwanza niliweza kuifanya ni kuhakikisha namrudisha kwenye imani. Kwa hiyo nikamrudisha kwenye imani, akaanza kusali, akaniamini. Na nashukuru sana shangazi yangu na mjomba wangu wameweza kushuhudia haya mahusiano kuanzia mwanzoni, kuanzia siku ya kwanza.
On the mic, MC Kato Kisha.
Sisi Wasukuma ukitaka kuoa lazima kwanza uende kwa watu wazima. Uende kutoa proposal, bana mimi nataka kuoa, vipi mnamwonaje? Watu wanaenda kufanya uchunguzi. Kwa hiyo mjomba wangu aliweza kufanya kazi kubwa sana, japokuwa hamna mtu yoyote alikuwa anajua kama tunaipeleleza hii familia. Nashukuru sana mjomba wangu kwa nafasi ya kipekee.
MC Kato Kisha baby.